Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili viongozi na wananchi mbalimbali kisiwani Pemba wamejumuika kwa pamoja katika kufanya usafi wa mazingira ikiwa ni katika shamra shamra za kuadhimisha kutimia miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa zoezi hilo, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masoud na mwenzake wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk Khatibu wamewataka wananchi kuendelea kuyaenzi na kuyalinda ili wananchi kunufaika na matunda ya mapinduzi hayo.
Kazi hii inayofanywa ilikuwa na dhamira ile ile ya kimapinduzi ya kuleta mabadiliko kwa wananchi wa Zanzibar, kuona kuwa wao ni wananchi wa Zanzibar, wanapaswa kabisa kufaidi matunda ya nchi yao. Kwa hiyo kazi inaendelea kufanyika. Niendelee kuwaomba wananchi wote tuungane pamoja na serikali yetu ya Daktari Hussein Ali Mwinyi kuweza kumpa nguvu kuhakikisha kuwa kazi ya kuleta mabadiliko inafanyika. Ndugu zangu, mapinduzi haya yamekuja kuleta uzalendo, yamekuja kuhamasisha umoja, lakini pia mapinduzi haya yamekuja kuleta mabadiliko ya kweli, na sote ni mashahidi. Mambo mengi ambayo tunayafanya, lakini na mengi ambayo mnajua yanakuja. Tunakwenda kuimarisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii. Leo alhamdulillah tunashukuru watoto wetu wanasoma katika mashule ya ghorofa, ni kazi kubwa sana. Leo tuna mahospitali makubwa ya wilaya na ya mkoa yanakuja na ya rufaa yanakuja, lakini leo tunakwenda kujenga barabara nyingi katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Leo tunakwenda kujenga masoko makubwa na mengine tunakwenda kuyafungua na kuweka mawe ya msingi karibuni.
Kuelekea miaka 60, mafanikio ni makubwa, na ndio maana tunasema sherehe hizi ni sherehe za aina yake, kwa sababu zamani mkoa mzima tulikuwa tunaweka mawe ya msingi au tunafungua miradi 6 au 7. Mara hii ndugu zangu, mtiti unaalika maua. Tuna miradi 14 ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Hebu tupongezeni Dr. Hussein. Miradi 14. Mheshimiwa mgeni alishasema yake yeye ni miradi 5. Kule wilaya wetu itakuwa miradi mingapi? 9. Ndugu zangu, hii haijawahi kutokea. Niwaombe sana, kwanza tushiriki kikamilifu katika shamra shamra hizi kuelekea miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ndugu zangu, kuna mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Mafanikio haya nimewatajia barabara, lakini wakulima wa mwani mtakuwa mashahidi kwamba hata bei ya mwani mlikuwa mnanunuliwa mwani shilingi 400, shilingi 600. Sasa hivi mnanunuliwa mwani 2000. Na nataka niwaambie kwamba kiwanda cha kuchakata mwani kilishajengwa pale cha Banango. Maana yake ni nini? Bei ya mwani imepanda ndugu zangu. Nyie mnanunuliwa na walanguzi. Walanguzi wanawalangua nyie. Ndio nawaambia msipeleke mwani kwa walanguzi, pelekeni mwani kwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Tumeelewana vizuri? Na nataka niwaambie kwamba utapanda zaidi ya hapo.
Katika zoezi hilo, mkuu wa wilaya Chake Chake Abdalla Rashid Ali na mkuu wa wilaya Micheweni Mgeni Hatibu Yahya wamehimiza wananchi kuunga mkono juhudi hizo zilizofanywa na serikali ya awamu ya kwanza ya Zanzibar.
Shughuli zote ambazo zinafanyika zinahitaji uimara wa watu, zinahitaji afya, zinahitaji nguvu. Ili kuepukana na kuwa na vimelea na changamoto za kimaradhi, ni lazima tuweze kuwa na mazingira bora katika maeneo yetu mbalimbali.
Wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni kwa mashirikiano yao makubwa wanaoendelea kutupatia sisi wilaya ya Micheweni na kuhakikisha malengo ya wilaya kama tunavyosema wilaya Micheweni tusonge mbele kwenye maendeleo. Kiukweli wananchi wanaendelea kutupa mashirikiano ya dhati.
Hatua nyingine, kikosi cha Volunteer KVZ kanda ya Pemba pia kimefanya usafi katika hospitali ya vitongoji ili kuunga mkono harakati za mapinduzi hayo.
Hapa kwa ajili ya kuweka usafi, kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika miundombinu yake hii ambayo ameianzisha ya ujenzi huu wa hospitali. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wetu tu wa kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia katika ubora wetu KVZ tupo katika kuisapoti serikali, vile vile kukuza jina la KVZ katika kuisapoti serikali hii.
Jumla miradi 37 kaskazini 14 na kusini 23 yanatarajiwa kufunguliwa na kuwekewa mawe ya msingi katika sherehe za kuadhimisha kutimia miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar kisiwani Pemba. Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.